Sasa wote ni waombe, tengenezeni mazingira rafiki kwa watumishi wetu. Tutengeneze watumishi wawe na amani. Ikitokea jambo lolote, chagua nani hajaenda, waende nje ya nchi. Hii haijalishi mtu wa viwanda, haijalishi mtu wa biashara, haijalishi mtu nini, wa rasilimali watu. Watu wapate exposure. Unajua watu wakipata exposure wanapunguza stress. Tusiwazeeshe watu kabla umri wao. Katibu mkuu, zile safari zetu tunazoondoka, pachika mmoja mmoja wanaenda. Imani yangu tutafanya hivi. Maana naona wengine safari zangu zote sura zingine sijawahi kuziona. Kuna sura zinajirudia, kizi zingine hata siku moja sijawahi kuona safarini. Wape mtoko hao. Hizi safari zetu pachika mmoja mmoja wote. Ikifika Juni mimi naenda katika uchaguzi niseme watu wangu wote wametoka nje. Wende wakajifunza. Na nyinyi wakuu wa taasisi toeni watu wenu. Naomba niwaambie hizi safari tukienda sisi peke yetu wenzetu leo zinawauma sana. Mtoko mtu akienda anapata maarifa mengi sana. Sawa? Anapata maarifa mengi. Na nyinyi wakuu wa taasisi fanyeni hilo. Tuwasaidie watu wetu. Tukiwa na safari tuwatoe, wende wakajifunze. Wewe mkuu au katibu mkuu, hata akiwa hana kazi mpe begi abebe tu. Naambia hili ndani kuna speech hapa katibu mkuu. Hapa kuna speech ya mkuu wa nini wa taasisi. Najua tunaifanya hii. Na katibu mkuu ameanza kuifanya kwa kasi. Na wakuu wa taasisi mmefanya kwa kasi, lakini tuongeze vizuri. Hawata watu wote wapate exposure. Nikahama mpaka masekretari. Hivi wale watu wanachapa kila siku miaka yote mtu mpaka